Yetu ya Ilala ndiyo chimbuko la mapato ya nchi yetu kwa kiasi kikubwa. Tunafahamu fika kwamba maeneo ya katikati pale Kariakoo na maeneo mengine ndiyo kiasi kubwa ama ndiyo bandari ya mapato ya nchi yetu kupitia kodi, na fedha hizi zikikusanywa kupitia kodi ndio zinasaidia kuleta maendeleo katika nchi yetu katika sekta mbalimbali. Leo hii tukiona vituo vya afya vinajengwa, na nyinyi Ilala ni mashahidi, kuna kituo kikubwa cha afya kinajengwa Mchikichini, kuna hospitali mbalimbali zinajengwa. Yote hiyo inatokana na makusanyo mazuri ya kodi yanayofanywa na TRA, ambapo wafanyabiashara wanalipa kodi hizo. Lakini leo jimbo letu la Ilala, ukienda kila kata kuna ujenzi wa barabara, kata ya Jangwani, kata ya Ilala, Gerezani, Kariakoo, Upanga Mashariki, Upanga Magharibi. Barabara hizi zinajengwa kutokana na fedha za serikali, lakini fedha hizi zinatokana na kodi ambazo sisi wananchi na wafanyabiashara wanalipa. Kwa hiyo tuone jinsi gani kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kutambua vyanzo vya mapato ambavyo ni kodi, lakini lazima tuna wajibu mkubwa sisi kama chama binafsi wenyewe kulipa kodi, lakini kuhimiza na kushawishi wananchi walipe kodi. Na ndio maana TRA sana wanasisitiza swala la kudai risiti, kwa kuwa risiti ndio kielelezo maalum cha kutambulika kwa mfanyabiashara ambaye analipa kodi. Kwa wito wangu kwenu viongozi wa chama, tuwe makini na mafunzo haya na mada hizi ambazo wanatoa wenzetu wa TRA, ili twende tukazi apply kwa wananchi wetu, na sisi wenyewe ndio tuwe wa kwanza kusaidia na kulipa hizo kodi, kwa kuwa kodi ndiyo maendeleo ya nchi yetu. CCM oye! Lakini kirudi kwa ndugu zetu wa NEMC, wana kazi kubwa ya kuona kwamba mazingira ya nchi yetu na mazingira ya maeneo yetu yanakuwa mazuri na salama. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwasaidia wenzetu wa mazingira. Tusiwe sisi watu wa kwanza kuchafua mazingira, sisi watu wa kwanza kuelimisha wananchi wetu namna gani ya kutunza vyanzo vya mito, kupanda miti, lakini mazingira ambayo yanasababishwa na shughuli mbalimbali za binadamu ambazo kwa njia moja au nyingine zinaathiri makazi yetu, zinaathiri barabara zetu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo pia tuna wajibu mwingine mkubwa wa kusikia mada zilizotolewa na ndugu zetu wa NEMC kwa faida ya jimbo letu na kwa faida ya maendeleo yetu.